Kwanza mle muna athari ya kwanza, kuna athari ya upasuaji wa mawe. Wakasema pale jiwe linaweza likakujia wewe likakutwanga pa kichwani, haiza ukaumiza macho au haiza ukapoteza maisha kabisa. La pili, wakaambiwa kusemaje, mle ndani muna mijoka, nayo anaweza napozibua pale kwenye migodi, inawezekana yule nyoka akakimbia akaja wewe kukuzulu. Inawezekana mle ndani muna wadudu wa hatari kama vile simba, labda chui na kadhalika. Kwa hivyo mnapoenda tena mnazidi kwenda pale pale kwenye machimbo, inakuwa ni hatari. Jamii walizungumza, sisi kweli tunaona jambo hilo ni la kweli, lakini kikubwa walichangia wengi sana, wakasema kikubwa ni kipato. Kipato kutokana na sisi jamii iliyozunguka katika kijiji hiki cha Namgogoli ni sana sisi ming'oko ni kama chakula, kingine ni kipato cha kuweza kujipatia fedha.
Lakini pana hatari, hatari, hatari kubwa. Wanaweza likalipuka jiwe na kule mtu amejizuka ameinama anachimba ming'oko, likimwingia jiwe hilo hawezi kuonekana, sababu yanaruka mawe makubwa, afu maeneo makubwa. Inaweza kutoka hapa jiwe likaangukia mbali, linaweza litoke ndani mwe liangukie ndani, haijalishi pana mtu au hakuna mtu. Ni kweli, yani kama ni watu watasikia, na watu wa Mikindani, watu wa Mtwara, ni kuchimba ming'oko eneo la mgodi ni hatari kubwa. Yani hiyo wangewauliza wenzao wanachimba wapi ming'oko, lakini maeneo yale, alafu kuna magari yao vifaru, magari marefu, yani hata kama ukikaa chini hivi kama dereva akaja kuona anaweza akakuchukua, sababu magari ya marefu sana. Yani akuonee mbali, akikuonea karibu, kwa hiyo anaweza akakusaga tu, sababu gari ile ndefu, mtu wa chini hamuoni. Kwa hiyo mimi ndio naona hatari kwa hilo.
Tumechukua hatua kadha wa kadha. Moja, tumefikia baadhi ya vijiji na tunaendelea na hiyo kampeni ya kuelimisha wananchi kuhusu athari za wao kuingia kwenye eneo la mgodi kinyume na utaratibu ambao upo wa kawaida. Kwa hiyo tumekuwa tukiwaelimisha juu ya athari za milipuko kwenye maeneo yale, athari za mitambo inayotembea, athari za vumbi na athari tofauti tofauti zinazoweza kutokana na yale ambayo wanaenda kuyafanya kwenye eneo ambalo ni karibu kabisa na sehemu ambayo tunafanya shughuli za mgodi. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya uelimishaji, lakini kingine kupitia SIDO tumewashirikisha wenzetu wa SIDO, tuliwaita Dangote na tulikaa nao, wametuletea mradi, pendekezo la mradi wa kufanya wanaita cluster project, mradi ujumuishi ambao tunaweza kujenga kiwanda kidogo ambacho kitasaidia hasa zile jamii zinazohusika na kilimo cha korosho.
Wananchi wanaozunguka vijiji vya Dangote wengi hasa vijana na kina mama wamekuwa wakijishughulisha na shughuli zisizo rasmi kama uchimbaji wa mihoko ukizunguka kiwanda cha Dangote. Sasa tunaamini tukija na viwanda na tunakuja na mpango wa cluster, yani kongano. Hii ni miradi shirikishi. Kwa hiyo tunaamini tukianza na vikundi 10 vya vijana na kina mama wakapata fursa ya kushiriki katika huu mradi wa kongano.